Viongozi wakuu serikalini kumkashifu kinara wa upinzani Raila Odinga kuhusu kauli yake kuhusiana na uagizaji wa mafuta kupitia mpango wa serikali kwa serikali almaarufu kama G2G. Odinga amesisitiza aliyoyasema ni kweli, akitaka serikali kutoa ushahidi wa kupinga usemi wake badala ya kujitetea. Odinga anashikilia kuwa mpango huu wa uagizaji mafuta umekumbwa na ufisadi wa juu na una wafaidi makateli katika sekta ya mafuta. John Matava na taarifa zaidi.
Siku moja tu baada ya kiongozi wa wengi bungeni kumkashifu Raila Odinga kwa kutoa taarifa kuhusu sakata ya mafuta,
There was no G2G. Kenya government did not sign any contract with Saudi Arabia. Only the Ministry of Energy and Petroleum signed a deal with the state-owned petroleum companies.
Hii leo Raila amemjibu kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah kuhusu mkataba huo wa G2G, akisema anaisimamia kauli yake ya hapo jana na kwamba serikali inapaswa kutoa ushahidi kupinga kile alichoeleza.
I don't know whether those people who responded had an opportunity to read what I had said, because it was a very comprehensive statement which gave clear facts, and I challenged the government to contradict what I'd said. These other ones basically just talk and say hot air. I don't know which hot air, where that guy is coming from. And this is supposed to be majority leader of government. I think the matter was directed at the executive, not at the legislature.
Kulingana na kauli ya Odinga, serikali ya Rais William Ruto haikutia saini mkataba wa nchi za Mashariki ya Kati, huku akidai kampuni zilizopewa kandarasi ya kuagiza mafuta zinahusika pakubwa katika kupanda kwa bei ya mafuta nchini. Petroli kwa sasa inauzwa kwa shilingi 217.36.
That the characterization of this deal as a G2G was meant to shield the three Kenyan companies from paying the 30% corporate tax.
Aidha, akiwahutubia wanahabari hii leo, Odinga ameonya wanachama wa ODM na wanachama wengine kuhusu siasa za mapema, akiashiria ni mapema sana kuanza kampeni hizo ilhali bado hawajatekeleza ahadi zao katika afisini husika.
People are in campaigns, and we hardly 1 year from the last elections. We still have got 4 more years to go. But this is bringing a lot of tension among our members. And people campaigning, they want to be MCAs. Those who are elected as MCAs campaigning, they want to be MPs. They have hardly served the people to qualify. It is what you're doing to the people as an MCA which will endear you to the larger constituency. I want to say that time is going to come. Time will come. But allow those who have been elected in those respective positions to serve now.
John Matava, Runinga ya Look Up.